Bangla kiosk. Hii tabia zilipi tupige picha, tumake tubangira online. Hata wasovia tuko wonderful. Osuto. Osuto. Wewe leta hiyo chai. Na wacha nione kama leo umeharibu umeweka nini sukari. Hiyo sukari ni mingi, hata upunguze. Unakaa na mraka. Ta. Tena upunguze hiyo sukari. Kaza customer atakunywa venye. Oh, unaharibu hapo unacheza na sukari. Sasa siku hizi ukuli sukari umeamua kufanya nini? Ai, Siribi.
Eh?
Sasa nilikwambia nitafutie mtu.
Unajua nilikuwa nimepitia jikoni nikasikia mnagombana.
Oh, Osuto.
Unagombana nini? Kugombana wachia nini?
Wewe wacha kuongea mbaya.
Watu wa kanjo. Mbona unagombana? Unapiga kelele, unanipigia kelele.
Unakwambia Osuto ananisumbuanga hapa hivi sana.
Amua ni skuli hapa kwa sababu. Sasa ile utapiga kelele, ma customer hizi kula hapa na amani.
Nini imekuleta hapa hivi? Nini imekuleta hapa?
Unajua unaweza shikwa na neema saa yoyote hapa hivi.
Ah, mimi unitishi.
Kelele yako inashinda hata ya maspika. Unajua nimekusikizia wapi?
Hii.
Unatesa huyo mtoto wa wenyewe. Mbona unamgombanisha?
Mtoto wa wenyewe, mtoto wa Osuto ni mtoto wa wenyewe namna gani?
Wewe niletee chai. Niletee chai.
Wewe.
Hata mimi unataka kunigombanisha?
Najua Osuto ameweka hiyo chai sukari mingi. Sasa nilitaka nimrudishie at least afanye nini?
Hmm?
Apunguze hiyo sukari.
Na leo kuna mtu mwenye nilisema lazima ni
Osuto. Osuto leta chai. Sawa.
wewe hata huwezi nipatie mandazi.
Rudi huko jikoni. Unataka mandazi, uache kwanza chai usikie kama imepunguza sukari.
Ai. Umejaza sukari kwa hii chai.
Nilikwambia hapo Osuto. Sasa unajua siku hizi akakuli sukari. Kameamua kumwaga yote. Sasa kwa nini?
Hii ni goslo ako kwa goslo.
Sasa unataka tukusaidie na Nigosiro.
Hiyo inaitwa goslo.
Enyewe inaweza kukua na.
Muongeze mshahara ukiona anacheza sukari kwa chai.
Sasa wacha basi tumwambie ukule mandazi.
Niletee basi mandazi, niletee mandazi.
Osuto leta mandazi. Wacha alete mandazi. Lakini amenisumbua.
Wewe huwezi endea wewe.
Eh? Ah, kazi yake ni gani? Si ni mtu wa jikoni.
Huyu jamaa ameuma. Mnaniletea mandazi imeumwa.
Huyu jamaa ni wacha nikuulize. Huyu nilikwambia aje, si wewe ndio umekuwa
No, unaniletea mandazi yenye imeumwa. Surely speaking.
huyu haki ya Mungu nikizika leo. Sasa wewe uachane na hizi vitu. Sasa tutafanya namna gani? Nini? Huyu sasa fanya hivi siribu, nitafutie mtu wa kazi.
Sasa nikule mandazi yenye imeumwa. Ah, mimi niko insured, mimi sitaki hii kitu.
Sasa chai amemwaga sukari yote.
Ah. Hii ni goslo. Vuta yeye kazi, kuna watu wengi. Kuna hapa hivi nini leo nilisoma kwa matatu hapa nyuma ya gazeti.
Eh? Eh.
Kuna mtu anataka mbocha hapa hivi Westlands.
Si hata standard walisema uende wa advertise, nitaenda niandikishe wanipatie nini?
Yes, ndio imeadvertisiwa hapa.
Eh?
Kuna mtu na yeye hata nikaa anataka mbochi mwenye ako na experience ya miaka 5.
Mimi nataka mfanyikazi wa hoteli ako na miaka 10 sasa.
Experience ya miaka 10.
Osuto nilitoa nyumbani kama maliza.
Utatoa wapi mtu ako na experience ya kupika mandazi miaka 10? Kwani alizaliwa apika mandazi?
Sasa unaona mtu tuleta wa experience ya miaka 2 anakula mandazi akipika. Anakula sasa hii ni mandazi gani ameletea customer hata wewe ukiangalia?
Tumezoeana. Sasa nimeacha kuwa customer kwa hiyo hoteli. Hiyo ni kuzoeana.
Nikuzoeana. Sasa unajua sio mimi nimekuzoea, ni Osuto amekuzoea.
Hiyo ni kuzoeana. Nitakuja ni wewe umenizoea.
Ni Osuto amekuzoea.
You are treating me as if sisi ni marafiki. We are not friends, sawa? Hatujuani. I'm not your friend, I'm a customer.
Sawa. Sawa. Hapo ndio vizuri. Soma hapa chini. Soma hapa chini.
Ah, what hapo kwa deni tunaelewana.
Haya, sawa. Wekelea.
Hapo ni kuelewana.
Hakuna kuelewa bwana, we are not friends. Wekelea. Wekelea.
Nitakulipa. Sasa nani alisema sisi marafiki? Kaa hapa.
Oh, sawa sawa.
Sisi ni marafiki, we are friends.
Najifanyanga hapa nini sana. Najuanga kwenye nakupata.
Sasa ukisikia mtu yote mwenye anatafuta kazi ya house ya mboch, house help, wanaitwanga house engineers. Westlands wanatakikana wania miaka 5 experience.
Experience.
Sasa hiyo experience ni mwingi. Unajua sasa hiyo ni kama unapelekwa vetting ya kuwa mfanyikazi wa kazi.
Lakini bila
Umeenda umekaa chini, tumefanya wapi na wapi, ati nilikuwa nafanyanga hapa hivi Kayole, huyo mama alikuwa na watoto 3. Nikatoka huko nikafanya miaka 2 hapa Embakasi. Nikatoka huko kuna kazi nilikuwa nafanya Kabete, ndio upatiwe kazi ya umbochi. Kwani kuwa mbochi ni nini? Si ni kuosha vyombo.
Lakini wewe hata watu unajua
Na kama wewe mtu anatafuta kuna mbocha hapa, wewe uko na experience, wewe unaweza kuwa mbochi.
wacha kuniita mbochi. Unaita nani mbochi wewe? Ngoko hey! Ndaku 2013 hapa na msamaha siwezi kuomba mimi. Nafikiri
Sije kuita mbochi, nimesema tu wewe unajua kupika, kuosha vyombo.
sasa hiyo ni kumaanisha nini?
Haimaanishi wewe ni mbochi.
Wewe. Lakini najua kuna kitu inanifurahisha.
Haimaanishi wewe ni mbochi. Inamaanisha unajua kubadilisha mtoto.
Lakini hawa mbochi nayo kuna mbochi yenyewe hata wewe unaletewa.
Huyu Nyabuto alisema analetewa mbochi kutoka nyumbani, akaletewa mama kuna miaka 55. Hata akawezi kupanda kwa stairs.
Sasa wewe ndio unapandisha mbochi stairs. Sasa wewe ndio umemwandika kazi ama umejiletea kazi?
Instead ya kumtuma kitu, inabidi ujitume.
Eh?
Hii chakula haina chumvi.
Unasikia? Hata hapa pia bado kuna mtu tu, leo watu wanatafuta kazi.
Eh?
Vacancy, vacancy for a conductor.
Hii ni ya makanga. Aja. Wewe unaweza hiyo kazi.
Conductor mimi siwezi.
Jaribu.
Gari ya KAY 429Z.
Wewe ungekuwa makanga watu watakuwa wanakulipa wakifikiria wewe ni mtoto.
Tafuta mtu mwenye anaweza kuwa makanga. Kazi inatafutwa.
Wewe huwezi kukua makanga. Watu watafikiria wewe ni mtoto.
Wewe unajua ati mimi ni mtoto.
Huwezi lipiza kwa gari. Watafikiria unachoka.
Hiyo ni matusi.
Sio matusi. Sasa niambie wewe umevaa enyewe hii ni uniform ya makanga.
Wewe unajua ni the last time nilienda wakitafuta makanga nilivutwa kazi.
Si unaona kwa sababu.
Nilikosa kazi, nilipata huyo mzee alikuwa na tumbo. Alafu ako na matatu karibu 8. Alafu alikuwa anatafuta makanga. Zile vitu anasema ufanye ndio ukue makanga uwezi. Alisema kwanza ati anataka mtu mwenye anaweza piga binja.
Anaweza kupiga picha.
Ule.
Umaroli.
Hapo kwanza nikatoka. Kuna jamaa alipiga yake.
Uwezi. Hiyo.
Wewe ni makanga. Enda tafuta kazi.
Mimi ni makanga. Mimi naweza malitasi.
Kitu ya pili, after hiyo ndio ilikuwa swali ya kwanza. Swali ya pili akasema mtu mwenye atataja stage zote kutoka Thika mpaka town.
Ulijaribu. Hiyo naweza, hiyo naweza.
Mimi nilijaribu nikajipata nimeishia hapo.
Haya, hebu ulianzaje? Wacha nikwambie bali ulianguka.
Niliingia nikasema si alisema tutaje stage zote kutoka Thika mpaka town. Thika Ruiru Roysambu Githurai Kimbo Sese Thika Pangani Ngara na town.
Umeruka kahawa. Hapo sasa ndio ulianguka. Hapo ndio ulianguka mtihani sasa.
Niliruka ka hebu. Ngoja, ngoja.
Hakuna kurudia teki tu hakuna.
Iko.
Wewe.
Thika. Thika Ruiru Kahawa Barracks Githurai Roysambu Pangani Ngara 20 bob.
Umeruka chucha. Wewe kuna shida mingi.
We sema we. We.
Mimi sisi. Sababu nafuta niseme pole pole.
Sema.
Thika, Juja, Ruiru, Kahawa, Githurai, Roysambu, Orisobusi, Pangani, nadhani town.
Muruka Muthaiga.
Hii kazi hatuwezi kuachana nayo. Lakini mimi naweza makanga siku hizi kwa gari panakuwa wawili.
Rudi kwa mandazi. Rudi kwa mandazi. Mi hiyo kazi ni ngumu sana. Thika Ruiru Roysambu Githurai 45 mbao.
Wewe hata kama ulikuwa unatafutiwa shule utakosa shule wewe.
Mimi nakwambia ile kazi ni ngumu mpaka kuna mganga ameweka signpost yake hapa Westlands. Unajua waganga wa Westlands hawajiiti waganga, anajiita astrologist. Anatibu politics na kublush.
Politics
Serious, mganga anatibu kublush.
ile ya wasichana ya kufanya hivi.
Na ni watizedi. Kublush basi ni ugonjwa mbaya sana. Kublush. Waongeleshwa na mtu umeangalia chini wachola chola wachola nini?
Wewe akili yako sio mzuri.
Kublush ni ugonjwa hatari sana.
Wewe.
Serious.
Lakini
Anatibu kublush, so huwezi blush hapo sawa? Unatibu.
Wewe wacha
Kitu kingine yenye alisema anatibu lost love.
Roast up, mpenzi mpotezi.
Hiyo ni bibi kutoroka.
Enyewe venye Valentine's watu watapata customer sana.
Kuna ingine yenye anatibu na mimi sioni kwa nini uende. Aliandika hapo anatibu man's power. Si uende gym.
Man's power. Man's power ni kukosa nguvu.
Kukosa bicep nini? Nini.
Hiyo ni kukula vizuri.
Hiyo huwezi tibu. Hiyo dawa yake ni moja, ugali.
Hiyo huwezi tibu. Kuishi bangira, bana kukucha bangira ukule.
Hapa hivi ndio mtu mahali mtu analetewa mandazi nusu.
Uone wenye wewe umenona. Kwani ujaona?
Mtu asiai kuja hiyo hoteli. Hiyo hoteli naanza kuiharibia jina kutoka leo na hapa sikuji kesho.
Charity begins at home. Haya, lipa tena. Lipa tena, haya. Churus, lipa tena. Lipa tena.
Githurai Sambamba.